Wapi? Mimi nina jeshi. Mimi nimesema watu wachukue silaha wapindue serikali? Mimi nimesema watu wapigane? Nimesema hivi, hatutakubali kuibiwa. Wewe unakubali kuibiwa? Kuna yeyote anayekubali kuibiwa hapo? Tumesema hatutakubali wizi wa kura. Kuna yeyote anayependa wizi wa kura hapo? Yupo? Tumesema hatutakubali wagombea wetu wakishinda wasitangazwe. Kuna anayetaka mgombea wake akishinda asitangazwe? Sasa kama hiyo kuwa na jazba ninayo sana, kwa sababu hatutakubali mambo yote haya. Hatutakubali kuibiwa kura, hatutakubali wasiokuwa washindi kutangazwa, hatutakubali utaratibu wowote utakaovuruga uchaguzi huru na wa haki. Sasa hiyo kwangu mimi, hiyo sio fujo. Wanaoanzisha fujo ni wezi wa kura, wanaobariki wezi wa kura, na hao ni wabaya kwa Mungu na ni wabaya kwa mujibu wa sheria zetu. Sasa kama hakuna mtu wa kuzisimamia, sisi tumesema tutazisimamia. Swali jingine? Naam.
Karibu.
Ngoja, ngoja, ngoja. Nani?
Rosemary.
Rose Miron. Yes.
Unasema kwamba kesho na kesho tutakutana
Yes.
wakisema kwamba ushindani wote
Swali zuri sana. Kama kamati kuu ya chama ikisema subiri siku 7 ziishe, nitasubiri siku 7 ziishe.
Asante.
Lakini kwa vile kamati kuu haijasema, najiandaa kwa kesho kutwa.
Days.
Soma hii barua ya tume imesema kwamba wewe taarifa ulizipata kupitia kwa katibu mkuu. Walipeleka kwa katibu mkuu, natakiwa kawasilishe kwako kwa naamini kwamba ujumbe huo ulikufikia. Alafu pili wamesema wamechukua maamuzi haya kupitia kwa mujibu wa katiba kifungu cha 39 cha kupitia kwa hayo maadili. Sasa sijui hizo vifungu hivyo ni batili au la.
Asante sana. Haya maadili yamesainiwa na kila chama cha siasa kinachoshiriki uchaguzi mkuu huu, na vile vile yamesainiwa na kila mgombea. Kila mgombea, awe wa udiwani, awe wa ubunge, awe wa uraisi, tumelazimishwa saini. Usipo saini wewe sio mgombea. Sasa maana ya kuwalazimisha wagombea ni nini kama chama kinatosha? Kisoma maadili haya, kuna makosa ambayo ni makosa ya chama. Kama chama kikifanya makosa, kinalalamikiwa chama. Kuna makosa ya wagombea. Kama mgombea akikosea, anayelalamikiwa ni mgombea. Sasa tuhuma ambazo nasikia zimetolewa dhidi yangu hazijatolewa dhidi ya chama. Chadema sio mlalamikiwa, haikuwa mlalamikiwa kabisa. Mlalamikiwa ni Tundu Lissu. Malalamiko yote mawili, la CCM limesema mlalamikiwa ni Tundu Lissu, la NRA wamesema mlalamikiwa ni Tundu Lissu. Kama mlalamikiwa ni Tundu Lissu, anayepelekewa malalamiko ni nani? Utapeleka kwenye chama ambacho kinatakiwa kikiwa kikilalamikiwa chenye ndio kipelekewe malalamiko? Mimi sio kwamba sikuwa Tanzania. Kila mtu anajua tume, natembea kote na koenda ratiba ya tume. Kwa hiyo wakitaka kujua mahali popote nilipo, wanajua kwa kufuata tu nani? Kwa kufuata tu ratiba ya tume. Ninatembea na askari polisi amekaa nyuma ya gari yangu, nyuma ya kiti changu hapa, kila napoenda. Unanipata? Na msafara wangu una magari mawili ya polisi, moja mbele, jingine nyuma, kila napoenda. Kila napolala Kuna askari wawili watatu wanalinda nje ya mlango wa chumba nacholala. Kwa hiyo wanajua mahali nilipo 24/7. 24/7. Sasa kwa nini ni tatizo kuniletea malalamiko kama inavyotakiwa na maadili hayo? Shida ni nini? Shida nayoiona ni kwamba tume ina hofu kubwa ya kuniita niende mbele, hofu, kwa sababu wataenda kuniambia nini? Sasa kwa vile wana hofu ya kuniita, ni nini? Kufanya vya ajabu, wanavuruga, wanakiuka maadili ili tu watoe maamuzi, lakini bila kukabiliana uso kwa uso huyu mtu mbaya huyu. Ni ukiukaji tu wa maadili. Nataka nizungumzie hiyo habari John umeusema juu ya mgogoro wangu na mapolisi. Umeishia wapi? Umemsikia mambo sasa leo? Kasema kwa nini? Kama mimi ni mkorofi, kwa nini wamesitisha? Wapi? Upi? Kwa sheria ipi? Unajua ni hivi, wito wa polisi sio barua ya mapenzi. Wito wa polisi sio barua ya mapenzi. Wito wa polisi ni amri yenye very severe legal consequences. Ni amri. Sasa kwa sababu ni amri ya kisheria, ina masharti yake. Polisi hatakiwi kuite kwa lolote bila kukwambia kosa lako. Kwa lolote. Kwa sababu wito wa polisi ni amri ya kisheria. Na amri haitolewi kwa raia na polisi bila kuwa na kosa. Sasa nimemsikia Sirro juzi juzi au jana. Anasema natakiwa niende Moshi nikajieleze kwa yaliyotokea juzi jioni. Yepi? Kosa lipi hilo ambalo halisemeki? Mmeona barua ya Wambura, Camillus Wambura. Simeisoma. Inasema kosa gani? Inasema kajieleze akahojiwe kwa sababu ya kauli na matamshi yake wakati wa kampeni. Matamshi gani? Yamevunja sheria gani? Sasa haya mambo haya, ukiwa hujali haki zako, utakanyagwa na hawa watu mpaka utakuwa mavumbi. Mimi sina mpango huo wa kukanyagwa na watu ambao wanatakiwa wafuate sheria. Kwa hiyo Sirro alipotoa kauli yake na baadaye ikafuatiwa na barua ya Wambura, nilisema wito wa polisi sio barua ya kirafiki, ni amri ya kisheria. Unatakiwa useme kosa, unaniitia kosa gani? Kama unatoa taarifa tu kama tunaenda kunywa nani bia pale kwa jirani yangu Mzee Lema, sitakuja. Sitakuja sio kwa sababu ni mkorofi au mbishi, sitakuja sababu najitambua. Wasiojitambua waende. Wasioelewa haki zao wakiambiwa polisi njoo hapa, anakwenda, anaruka anakwenda, au shauri zao. Lakini sio mimi. Kuna swali jingine tumalize?
La mwisho
Ndio kaka.
Kuna kilichotokea Moshi juzi kinachukuliwa kama reference kwamba Lissu anavunja utaratibu wa kampeni. Kwamba umekwenda Moshi saa 1 usiku, saa 2 usiku, umefanya mkutano ule unahesabika kwamba umefanya mkutano. Na wakaleti na tukio la Nyamongo kwamba hukuwa na ratiba pale lakini ukalazimisha. Sasa na hili la Moshi lilivyokuja imeonekana kwamba Lissu yeye hajali taratibu. Kulikuwa na haja gani wewe ile saa 1 usiku kwenda uwanjani pale Moshi huku ukiwa kabisa muda umeisha, huku siku ijaribu polisi?
Jana asubuhi, hilo swali zuri sana.
Sababu msifahamu yanayoendelea mtakosha watu sana. Jana asubuhi OCD wa Moshi amekuja kwenye hoteli tuliyofikia, Keys Hotel kwa Mzee Ndesa. Akaja akasema kwamba kama asingefuata zile busara, ushauri wa busara aliyoupewa juzi, kungekuwa na maafa Moshi, kungekuwa na maafa, kwa sababu hawa ma CCM hawa walikuwa wanamwambia piga mabomu, tawanya watu, na kulikuwa na maelfu na maelfu na maelfu ya watu uwanja wa Mashujaa. Sasa afande yule akaambiwa na viongozi wa Chadema, ukipiga mabomu unavyoambiwa na mkuu wa mkoa kwa mashinikizo ya wana CCM, utaua watu wangapi hapa? Hakupiga mabomu, watu hawakuondoka. Aliyewaondoa watu uwanja ule usiku ule ni mimi, ni mimi. Manake watu walisema hawataondoka mpaka niende, na ndio maana nilisindikizwa na polisi mpaka uwanjani. Nilisindikizwa na polisi, sikwenda mwenyewe. Nilipokwenda uwanjani pale nikawaambia watu, haya, nimeshakuja sasa, hatuwezi tukafanya mkutano usiku, nendeni nyumbani. Watu wakatawanyika kwa amani, unanipata? Kwa amani. Kwa hiyo sasa mimi ambaye nimetawanya watu kwa amani ndio naambiwa mkorofi. Kama wangefuata huo utaratibu wa kupiga mabomu, leo hali ingekuwaje nani nchi hii? Leo hali ingekuwaje?